MWANAUME KUPIGA MAGOTI UNAPOVISHA MTU PETE. Na kama ulipiga magoti mipawa, kama ulipiga magoti kaombe msamaha leo kimya kimya. Mimi nitakueleza maana moja tu. Nani anafananishwa na Kristo kati ya mke na mme? Mwanaume. Mwanamke anafananishwa na nini? Ni tunapofanya ibada, Yesu ndo anatupigia magoti au sisi kanisa ndio tunapiga magoti? Maana ya kupiga magoti maana yake ninajisubmit kwako. Wewe ndio kiongozi wangu. Wewe ndio Yesu wangu. Wewe ndio Bwana kwangu. Wewe ndio nakutegemea kwa kila kitu. Sina nguvu isipokuwa wewe. Ninawapenda Wajita. Sisi Wajita kina mama wanapiga magoti manake wewe ndio kichwa. Na utake usitake, yani sisi ndio kichwa. Hata kama wewe unafanya kazi mimi sifanyi, ukirudi kapike, katandike kitanda, kaniogeshe, yani mimi ni kichwa, yani haibadiliki. Kwa unapopiga magoti manake Yesu kapiga magoti kwako. Unapopiga magoti manake utakuwa kichwa mke wangu, wewe utakuwa kiongozi, utanigombeza mpaka usimame juu ya stuli. Wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu. Nikwambia twende kwetu kijijini ushago ukatae, manake umesubmit mamlaka yako kwa mwanamke, mambo ya kuiga. Alafu unafanya hivi hivi, basi kama mnavalishana pete apige mwanamke, sio wewe. Mnatoa wapi mambo haya?